Huyu ndiye mbishi Idi Amin Dada, mbabe kupindukia, aliyepigiwa magoti na wazungu. Idi Amin Dada alizaliwa 1923 na alifariki mwezi wa 8 2003. Alikuwa rais wa tatu wa Uganda. Alitawala kutokea 1971 mpaka 1979. Alikuwa kamanda kabla ya kufanya mapinduzi mwaka 1971 na kumpindua Milton Obote. Mtoto wa Amin aitwaye Hussein anasema baba yake alizaliwa Kampala mnamo mwaka 1928. Anasema Idi Amin ni mtoto wa Andreas Nyabire aliyeishi kati ya 1889 na 1976. Idi Amin alitengwa na malezi ya baba akiwa mdogo, hali iliyompelekea kulelewa na mama yake kijijini kwa shughuli za kilimo kaskazini magharibi mwa Uganda. Mama yake Idi Amin aliitwa Asa Aate, alizaliwa 1904 na alifariki 1970. Alikuwa mganga wa kienyeji aliyewatibu familia ya kifalme ya Buganda kati ya wateja wake. Baadhi ya wananchi wa Uganda wanafikiria kuwa Idi Amin Dada alikuwa ni mmoja wa viongozi wazalendo ambaye wamewahi kuiongoza Uganda kwa kuweka taifa lake mbele na kulipenda. Wakati wa utawala wake hakukuwa na ufisadi, uvamizi wa ardhi, uwekezaji hewa na yale aliyotufanyia yatadumu milele. Katika miaka yake ya kushika serikali, idadi ya watu waliouawa Uganda ilikuwa ni kati ya 100,000 na 500,000 ikikadiriwa. Jaribio la Amin la kutwaa mkoa wa Kagera wa Tanzania kwenye mwaka 1978 ilisababisha vita ya Kagera baina ya Tanzania na Uganda, na hii ilikuwa ndo mwisho wa utawala wake. Amin alikimbilia kukaa ugenini Libya na baadaye Saudia alipoishi hadi kufa mwaka 2003.